Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na masomo yetu katika siku hii ya leo. Ushindi ndiyo mada yetu ambayo tunazidi kutembea nayo, na leo tunaangalia matokeo ya ushindi. Matokeo ya ushindi, matokeo ya ushindi. Wafilipi 4 mstari ule wa 7. Jamani, hapa sizungumzi matokeo ya Simba na Yanga, nikumbushe hii, sizungumzii matokeo ya kitu fulani. Tafadhali, nazungumzia matokeo ya ushindi katika maisha ya kiroho. Matokeo ya ushindi katika maisha ya kiroho ni katika Waefeso sura ile ya 4 mstari ule wa 7, ambapo inasema kwamba na amani ya Bwana itawahifadhi akili zenu. Amani ya Bwana itawahifadhi akili zenu ipitayo akili zote. Amani hii ambayo alikuwa anaizungumza Yesu Kristo ni amani ambayo mtu anaipata hata ndani ya changamoto. Yaani kuna watu ni washindi lakini wapo katika changamoto. Kuna watu ni washindi lakini bado wapo katika migogoro fulani. Hivi mtu wa Mungu, hujaelewa tu ya kwamba huwaga tunapitia vita wakati mwingine, unapitia kesi. Unafahamu kabisa kwamba una kesi mbele kule. Na kuna watu tumeshawahi kushuhudia kabisa mtu anasema kwamba mimi ni mshindi, hata kama bado hajaenda kuzungumzia kesi yake hiyo, hata kama bado hajapeleka mashtaka mahakamani, yeye anatamka mimi ni mshindi. Amani. Kitu ambacho leo shetani anakivuruga kwa watu wengi ni amani. Sehemu nyingi leo shetani anavuruga amani. Pima mazingira yako ambayo unaishi leo. Pima mazingira yako ambayo unaishi leo. Angalia dunia inavyoenda. Nini ambacho kinaondolewa? Angalia wewe ndani ya moyo wako, nini ambacho shetani anakipiga? Amani na furaha. Shetani anapiga vita amani na furaha. Mimi sitazungumzia mambo mengine, nazungumzia swala zima la kiroho. Kwa watu wengi leo wanapitia msononeko, wanapitia mawazo, wanapitia habari nzima ya stress hadi inafikia pointi ya kunywa sumu. Mtu ana mazito ndani ya moyo. Mtu kicheko kimeshapotea. So unaona mimi na kicheko hapa. Kuna watu kicheko akipo. Kicheko akipo. Kipindi fulani kuna wanandoa nazungumza nao hapa, walikuwa wanacheka. Leo wewe ni shahidi. Umecheka lini? Raundi ya mwisho wewe na mume wako umecheka lini? Yaani Biblia inapozungumzia habari nzima ya upendo, mtu wa Mungu, ina ujumbe mzito sana. Na ndio maana tunajifunza kuna tunda la roho hili. Tunda hili ni pamoja na amani. Amani, furaha, haya ni matunda, matokeo ya ushindi. Amani, furaha. Chunguza moyo wako. Ni kitu gani ambacho leo kinakukosesha amani? Kwa nini unakuwa na hofu sana? Ni kweli wewe umewekwa, umeshinda katika sehemu fulani. Ni kweli wewe leo hii umeshinda kutoka katika dhambi ukaja katika maisha ya uchamungu. Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini hauna amani? Kwa nini wakati mwingine unapitia mashaka, wasiwasi, masumbuko, huzuni ya nini? Nikukumbushe, kama wewe umefika katika linki ya kupata ushindi, ukiona kitu hiki kinatawala katika moyo wako, wewe una ushindi. Amani na furaha, wewe una ushindi. Sema amina. Amani na furaha kama unayo katika moyo wako, wewe una ushindi. Hata kama unapitia maumivu. Kuna saa kuna watu nakutana nao, analia, anatiririsha machozi, anasema namshukuru Mungu. Hata kwa machozi haya namshukuru Mungu, maana mimi ni mshindi. Haleluya. Maana mimi ni mshindi.
Natamani mtu mmoja ambaye ananitazama hapa aazimie leo kusema kwamba sambamba na kwamba napitia magumu haya, mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Mimi ni mshindi. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 37. Tutashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetutia nguvu.